Shilinga sio mara yangu ya kwanza kuja, na hasa katika kushiriki kwenye kazi. Kazi nilizoshiriki pamoja kwa kushirikiana na Mheshimiwa diwani ni pamoja na ujenzi wa daraja lenu hili la mto Luswisi hapa naita daraja la Shilinga. Shilinga oye! Hongereni sana kwa kupata daraja. Asante. Daraja nimelikagua leo, liko kwa kiwango cha kutosha, kiwango cha ubora. Hii yote ni kwa sababu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwajali wananchi wanyonge wa vijijini, kuwapa miundombinu mbalimbali na kusikiliza kero na matatizo yao. Tulivyoanza serikali hii mwaka 2016 nilisikia kero hiyo, mwaka 2017 tukaanza ujenzi wa daraja na sasa tumekamilisha ujenzi wa daraja, lakini barabara kuanzia kule Sapanda mtaona na hii daraja manake ni kuunganisha sasa barabara kwenda huko. Na ndugu zangu niwaambie hivi, wataalamu wanasema, na mtaalamu yupo hapa, wataalamu wanasema barabara ni miundombinu ya daraja kwanza ndiyo yenye kuchukua fedha nyingi, lakini hii barabara kama barabara yenyewe kuchonga na kuweka vifusi haina fedha nyingi kama ilivyo madaraja. Kwa hiyo lengo lilikuwa kwanza kujenga daraja hili kubwa katika mto Luswisi, na baadaye maombi yenu ambayo amewasilisha Mheshimiwa diwani basi yatawekwa katika utaratibu wa bajeti hatua kwa hatua, ili tuanze kutoka Sapanda tuikamilishe mpaka huku Shilinga, muweze kupeleka mazao yenu sokoni. Najua ni wakulima sana wa mbao, lakini na wa viazi ndio mazao yenu, tunataka afike sokoni. Tuna mipango mingi sana, na sio serikali tu kupitia TARURA, lakini pia tunajaribu kutafuta kwa wahisani wengine ili tupate fedha nyingi zaidi tukamilishe hii barabara ambayo tumeshaianza sasa.
Sasa kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kinasumbua ilikuwa ni mto pia huo mkubwa. Huo ni mto mkubwa kwa kweli, wote mnafahamu. Tunashukuru Mungu kwamba serikali imetoa hela, serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Mheshimiwa John Magufuli, na kwa juhudi kubwa pia, labda niseme tu kweli kwamba hawa watu, Mheshimiwa diwani, mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge, ni watu ambao mimi nafanya nao kazi kwa karibu mno, na bila hao hivyo vitu mnavyoweza mweze kuviona. Sisemi kwa kumunya maneno, huo ni ukweli, na ndio maana mkuu wa wilaya baada ya miaka kadhaa kama alivyosema kusema sana, mimi nikamwambia bwana, kule tayari kazi ishakamilika. Sema hapana, lazima nikaone. Diwani anamwambia bwana, kule tayari kazi lazima nikaone. Tumekuja, ameona, amejionea kwamba ile daraja imekamilika. Hivi vilivyobaki mimi naona ni vidogo, ni vidogo, na nyinyi ni mashahidi, hilo daraja kubwa kuliko aliyobaki mengine. Kwa hiyo najua serikali bado iko makini, naamini kabisa kadri tunavyoendelea tunaendelea kutenga fedha, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya anaendelea kutukumbusha. Yuko diwani pale anapiga kelele hadi usiku. Mimi nachukiaga sana, ananipigia usiku mpaka nikilala. Wakati mwingine nasema aisee bro, sasa ikishafika saa 4 mwenzako nimelala, usinipigie simu. Maana nauliza sana. Lakini nashukuru, sichukii kwa kweli, kwa sababu pia ndio kazi yake. Ndio kazi yake kwamba lazima atukumbushe sisi watendaji kwamba tufanye nini na kwa ajili ya maendeleo ya watu wake. Yeye ni kazi yake, hawezi kulala usingizi. Vivyo hivyo mkuu wa wilaya hawezi kulala usingizi. Kwa mimi ngoja niwaahidi tu kwamba haya hiyo Shilete, Shipi, Shilinga na makaravati tutaendelea kuyatengea fedha kwa kadri fedha inapatikana.
Najua Shilinga mna hamu sana ya umeme, si ndio? Shilinga safi? Safi. Na umeme safi? Safi. Kwa hiyo leo tumefika hapa kwa lengo moja tu la kuwapa taarifa ya umeme Shilinga unakuja lini. Tuko pamoja? Kwa maana hiyo Shilinga data zake ninazo hapa. Mnaona makaratasi haya yanaelezea data za Shilinga, umeme unakuja lini. Kwa kijiji cha Shilinga nadhani nyie wote ni mashahidi. Kwa kata ya Ngulilo umeme umefika Sapanda, si ndio? Lakini Shilinga pale si umepita tu? Na wapi pale Ngulilo si umepita tu? Nadhani mmeona, si ndio? Umeme umeenda mpaka wapi? Sapanda, si ndio? Au hamjafika Sapanda? Umefika. Ehe, ambao umefika Sapanda mmeona umeme umepelekwa mpaka Sapanda, lakini Ngulilo pale haujashuka, si ndio? Ndapwa haujashuka, si ndio? Ikiwemo na Shilinga, si ndio jamani? Shilinga oye! Kwa maana hiyo sasa, kama umeme umeenda kule, laini kubwa imepelekwa, gharama zimepungua kidogo. Kwa maana hiyo Hatua itakayofuata ni kushusha transformer wapi? Ngulilo. Tunashusha transformer Sapanda, tunavuta laini ndogo ya kuja wapi? Shilinga, na kwenye tunashusha transformer, mwanga unafika. Akina mama hakuna tena gharama za kwenda kusaga sijui wapi huko. Mnaenda kusaga wapi kina mama? Bwenda, si ndio? Lakini umeme hapa ukifika ni hapa hapa tu, ni kubonya tu nga mashine inazunguka. Tuko pamoja eh? Akina mama sio tena mnaenda si kusuka akina dada saluni si wapi. Saluni zitakuwepo hapa hapa. Tuko pamoja? Hata senta pale umeme usiku utakuwa kweupe, si ndio? Sio nafika usiku sasa unaanza kujiuliza tafikaje nyumbani? Barabarani giza humu, hapana. Na umeme ukifika tujitahidi tuweke taa za nje. Tuko pamoja? Sio umeme umefika mtu unaweka tu kataa ndani, hapana. Weka kataa ka nje. Kwani umeme ni nini? Una faida nyingi, si ndio? Umeme ukifika weka kataa kako nje, kunakuwa kweupe. Yaani sisi sio kwamba kwa sababu tuko kijijini ndo sasa tuwe tofauti na watu wa mjini. Tuko pamoja? Yaani mjini na kijijini tofauti iwe ni ndogo tu. Umeme upo, maji yapo, barabara zinajengwa, si ndio? Shilinga safi. Safi. Shilinga safi. Safi. Na Magufuli safi. Safi. Labda kwa uchache huo nisiongee mengi sana.
Kushukuru sana kwa maombi yako kuja sisi hapa, nimekuja na wataalamu na moja kwa moja wameongea na wananchi, na haya walioongea sio kwamba wamepamba, ndivyo walivyo wote hawa, umeme na huyu wa barabara, ndivyo walivyo. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kugawanya hivi vitengo. Kila mmoja amekuja hapa amesema wakala wa barabara za vijijini, wakala wa umeme vijijini. Huu utaratibu umetufanya tusiwe na urasimu. Moja kwa moja diwani akipiga simu kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya moja kwa moja anapiga simu kwa TARURA, hujatekeleza hili, weka kwenye mpango, tekeleza. Hakuna urasimu, ndio maana mambo yanatekelezwa haraka. Sio Shilinga tu, tumefanya maeneo mengi kama hivi alivyosema Nyenzebwe, lakini juzi hapa nilitoka Sange. Sange kuna kijiji fulani cha Mswima. Sasa bahati mbaya nilikuwa sikwenda na mtaalamu Mswima, nilimwacha, lakini waliniomba barabara. Sasa mimi walivyoniomba barabara, lakini nimemwacha, nikawapa simu wananchi waongee na huyu. Walivyoongea na manager, hivi sasa hivi tunavyosema mkandarasi yuko anatengeneza barabara ya Mswima na madaraja yake yote. Sasa nyie leo mmeongea na huyu live, wala sio kupitia simu. Shilinga oye! Hiyo yote ni kwa ajili ya bidii za mheshimiwa diwani hapa. Kwa hiyo nasema tuko pamoja wananchi, na timu yenu na serikali yenu iko pamoja na nyie. Hali kadhalika umeme. Umeme napigiwa simu kila mahali, lakini asubuhi ukiamka tu wameshakimbia kwenda kurekebisha. Na sasa hajatoa takwimu zake tu. Takwimu zake zinasema kwamba tulikuwa na vijiji 5 katika wilaya ya Ileje kabla ya mwaka 2016, yaani serikali ya John Pombe Magufuli kuingia madarakani. Lakini baada ya hapo tukaenda mpaka vijiji 27 kwa hatua ya pili, fezi ya pili ya utekelezaji wa REA vijijini. Lakini hatua ya tatu ilipoingia, tupo kwenye mzunguko wa kwanza, tupo kwenye vijiji 47 kati ya vijiji 71. John Pombe Magufuli oye! Shilinga oye! Ni hatua gani hiyo? Hatua kubwa sana. Sasa hivi vimebaki vijiji 24. Katika vijiji 24 vimebaki wilayani na Shilinga ikiwepo. Hii inakwenda utekelezaji wa REA ya tatu awamu ya pili, mzunguko wa pili. Lengo la serikali kukamilisha na kuhakikisha vijiji vyote vya nchi hii vikiwepo wilaya Ileje vinapatiwa umeme.
Mimi nifurahi sana. Nimefurahi kuona kundi kubwa la wanashilinga na nimeona mazingira, kwa kweli mnachapa kazi. Mnapenda maendeleo.
Mnaunga jitihada za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Ndugu zangu, kama alivyosema mkuu wa wilaya, mimi naitwa Matiasi Mizengo. Basi mimi ni katibu tawala wa wilaya hii ya Ileje. Nimehamia. Hii ni taratibu za kawaida tu katika nchi yetu, mtumishi kuhama sehemu moja kwenda nyingine, lakini tunaitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wanashilinga wakiwepo, na ndio maana tunapenda kuona miradi mbalimbali, jinsi mnavyojitahidi, mnavyoshiriki kwenye miradi ya maendeleo katika nyanja mbalimbali. Mimi nikupongezeni sana, muongeze juhudi, muungane mkono na serikali ya Jamhuri ya Awamu ya Tano ya Daktari John Pombe Magufuli, na nakutakieni kila lililo jema. Mshiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi huu tarehe 24. Wote mliojiandikisha, kachagueni viongozi wanaofaa ili watuunge mkono kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Shilinga oye!
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto. Bila kusahau, mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the house of champions.